Kwanza inaitwa chanzo cha maji, ambayo chanzo chenu cha maji ni Hagafilo, ndio chanzo cha maji. Eneo la pili linaitwa eneo la kutibu maji. Kwa lugha hii ya Kamwene tunasema water treatment plant, eneo la kutibu maji ambacho ni eneo la kiwanda. Kwa hiyo hapa ndio kiwanda, maji yakitoka huko yatakuja hapa yatatibiwa, kwa sababu watu wa Lunyanya na wana Njombe mnatakiwa mpate maji, si maji tu, maji yawe safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo hapa ndipo atakuja kutibiwa. Yakitoka hapa yanaenda sehemu ya tatu, eneo la matenki ya maji. Yakitoka kwenye eneo la matenki ya maji yanahifadhiwa, yanakwenda eneo la usambazaji. Kwa hiyo tumeenda vizuri, tunaridhika na kasi, lakini kasi hapa iongezwe zaidi kwa sababu fedha zipo. Kandarasi akitoka kwa kazi, watu waweze kufanya kazi. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe tena, wanasema unapokuwa karibu na walidi lazima unukie. Huu ni mradi mkubwa pamoja na utekelezaji wake, lakini wana Njombe, wana Lunyanya lazima wanufaike. Wanufaike juu ya utekelezaji katika kuhakikisha nao katika ujenzi huu wa mradi, na wao vijana wao wanapata kumbukumbu kwamba waliweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na wanaujenga. Lakini niwaombe sana kwa wale ambao wamepata dhamana katika ujenzi huu wa mradi ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza uaminifu. Yapo baadhi ya maeneo unaenda kukagua mradi, hawa wameiba simenti, hawa wameiba nondo, inapoteza imani, inapoteza matumaini, inapoteza weledi. Lakini pia contractor ambao local contractor wazawa ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza mradi, jitumeni zaidi. Daktari Samia Suluhu Hassan anawaamini, wizara tunawaamini, fanyeni basi kazi, kiaminiwa aminika, ili kuhakikisha kwamba unatupa matumaini zaidi. Hii miradi mikubwa wakati mwingine hatuna sababu kuyatoa wa contractor kutoka nje ya nchi. Imani yetu kwa mbeleni ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza Watanzania wenyewe. Huo ndio mkakati wa Rais. Mwisho nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Njombe, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwatie moyo, wanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Yenye uwezo
Wa lita
milioni 6,700,000 kwa siku. Lakini kwa idadi ya wananchi wa Njombe kwa sasa ukifuatilia
sensa tupo karibu
takribani wakazi 92,000 kwa sasa, na mahitaji yetu ni karibu lita milioni 10 kwa siku na laki tatu.
na 300,000.
Na hivyo miundombinu tulio nayo kwa sasa tunatoa huduma kwa migao. Yapo maeneo ambayo yanapata maji kwa mgao kwa maana ya masaa 12 kwa siku. Yapo ambayo yanapata maji masaa na ni machache yanayopata maji masaa 24 siku zote.
Maji masaa 24 kwa siku, lakini maeneo mengi yanapata maji siku wiki, siku 2 kwa wiki na kwa wiki.
Lakini maeneo mengi yanapata maji siku 3 kwa wiki, siku moja. Kwa hiyo utaona kwamba
Kuna changamoto bado
ya upatikanaji wa maji katika
katika mji wetu wa Njombe, lakini huu
mradi wetu huu sasa, mradi
ambao unatekelezwa na mkandarasi L&T na consultant mhandisi mshauri of course, ni mradi wa bilioni 41 Tanzania shillings au fedha za Kimarekani USD milioni 15.
au wa
Mradi huu ulianza Aprili 2014 2024 na tunategemea kwa mujibu wa mkataba unatakiwa ukamilike Oktoba 2025. Utaona ni karibu miezi miwili mitatu inayokuja unapaswa kuwa umekamilika.
kamilika
Kwa sasa asilimia ni asilimia 40. Na maeneo ambayo yana sehemu za mradi huu zipo sehemu kwanza ni sehemu ya chanzo kule.
tatu. Sehemu ya
Kwenye chanzo kule wanaenda kuchota maji kupitia mto Hagafilo ambako kuna tegeo la maji na pampu pamoja na mabomba ya milimita 400 au inchi 16 ambayo yatalazwa kilomita 2 kutoka kwenye chanzo kuja hapa tulipo. Na maji kule yatatoka na uwezo wa lita milioni 12 kwa siku. Na kupitia machujio haya ambayo consultant ametuelekeza, Tutaenda kuzalisha maji ya kunywa, yani drinking water kutoka hapa.
kosa
Kwa maana nyingine, changamoto ambayo tulikuwa nayo wakazi wa Njombe, hasa kipindi cha masika, tulikuwa tunapata changamoto ya ubora wa maji unakuwa kidogo na matope kwa sababu ya mwingiliano wa shughuli za kibinadamu hasa kilimo. Na hivyo kukamilika kwa mradi huu utakwenda kutupunguzia adha tuliyokuwa nayo ya maji kutokuwa si mazuri sana, hasa kipindi cha mvua. Lakini kipindi cha kiangazi, vyanzo vyetu hivi nilivyovitaja huwa vinazalisha maji lita milioni 5,300,000 kwa siku, lakini kiangazi maji yanashuka. Maana yake maji katika chanzo hiki yakikamilika, tutaenda kusolve tatizo la upatikanaji wa maji kipindi cha kiangazi, na maji yatakayopita kwenye chujio hili la tiba yataenda kupatikana lita milioni 11 kwa siku. Kwa hiyo tukiongeza lita milioni 5 kwa siku na 500,000, tukaongeza na lita milioni 1,400,000 kupitia mradi wa Lugenge, hivyo tutakwenda kupata maji takriban lita milioni 17 kwa siku. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kutakwenda kuondoa changamoto ya maji kabisa, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwapatia wananchi wa Njombe maji masaa 24 kwa siku 7 siku zote, na katika upatikanaji wa maji hiyo lita milioni 17 kwa siku itatupeleka mpaka miaka 10 ijayo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya maji Njombe tunakwenda kunufaika kwa sababu tutaenda kuwasambazia wananchi wote wa Njombe, na hivyo tutaweza kupata mapato ambayo yataweza kuendesha mradi huu na wananchi wa Njombe wataweza kupata kunufaika na mradi huu. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Najua kipindi hiki sio cha kutembea kwa sababu tuna michakato mingi ya kupata viongozi wetu mwaka huu 2025, lakini umeweza kufika na kutembelea mradi huu, mradi wa maji wa miji 28 maarufu kama miji 28, ni mradi ambao tunategemea sana wana Njombe. Kama ambavyo mkurugenzi wangu amesema, kwa kweli tuna uwezo wa kutoa maji 77% mpaka sasa, lakini tunategemea mradi wa maji wa Lugenge ukianza, ambao kwa kweli utekelezaji wake ni 84%, tukifanikiwa kabla ya mwezi wa 9 tunaweza kufikisha 90% mwaka huu kabla ya mradi huu, lakini mradi huu ukikamilika tunafikisha 100%. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi huu. Nilikuwa naongea na watu leo wanasema tulikuwa tujafika kuona miradi, kuona hii miundombinu iliyopo hapa haikutegemewa iwe kwa sasa hivi hapa, lakini tunayo na tunategemea kupata maji ya kutosha. Nasema asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Samia na serikali yake wametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji. Ninyi mmesikia kwenye taarifa kwamba mradi huu ukikamilika tutakuwa tumemaliza tatizo la maji kwa 100%. Sasa ndugu zangu, sisi Njombe hatuna kampeni ya kupanda miti, si ndio? Kampeni yetu sio ya kupanda miti kwa sababu kila mwana Njombe anapanda miti. Miti Njombe ni biashara, miti Njombe ni uchumi, miti Njombe ni maisha. Basi watu wa Ngoma, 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 Ngoma imetoka kwa katibu tawala wa wilaya Bibi Agata Mwaiki. Sema Agata Day. Sasa watu wa Njombe, kampeni tunayosema sisi ni kwamba tukipanda miti tunapanda miti ya biashara, si ndio? Tunapanda miti ya matunda. Kwa wale ambao tuna maeneo kando kando ya vyanzo vya maji, tunapanda miti ambayo ni rafiki wa vyanzo vya maji, rafiki kwa mazingira. Pige makofi. La kwanza. La pili, tuna wale marafiki zetu ambao wanasafisha mashamba kwa kuchoma mabua. Hiyo tabia imesababisha hasara kubwa sana kwa wakulima wa miti. Uongo kweli? Niwaombe wananchi, tusisafishe mashamba kwa kuchoma moto majani, kwa sababu moto unakushinda uko peke yako, Moto unakushinda, unaenda kwenye mashamba ya watu, watu wanapata hasara ya miti yao kuungua. Niwaombe sana watu wa Njombe, tutunze vyanzo vyetu vya maji kwa wivu mkubwa, ili matenki yanayojengwa hapa yasije yakawa ni matenki ambayo yatakuwa kama madarasa ya wanafunzi, kwa sababu hayatakuwa na maji, na maji yanapatikana kwa kutunzwa. Mungu ametupa vyanzo vingi sana. Tutunze mazingira, tutunze vyanzo, na wale ambao mna miti ambayo sio rafiki, mmepanda mikaratusi karibu na vyanzo vya maji, tupande miti ambayo ni rafiki wa vyanzo vya maji, na wataalamu wetu wa mazingira na miti watatushauri ni miti gani tunaipanda kando kando mwa vyanzo vyetu vya maji, ili maji mito yetu isikauke na vyanzo vyetu vya aina zote visikauke. Niwaombe sana kwa msisitizo, wasafishaji wa mashamba, tusitumie usafishaji kwa njia ya kuchoma moto, kwa sababu moto umeleta athari kubwa sana kwenye miti ya watu. Watu wamepata hasara kubwa. Mheshimiwa Waziri, mwaka 2022, 23, 23, 24 hasara ya moto kwenye miti ni zaidi ya bilioni 200. Kuna mbunge mmoja kule, mbunge mwenzako alipoteza heka 1300 za miti, iliungua yote kwa moto. Tuna wananchi hapa wameunguliwa moto heka 10, heka 20, heka 200, heka 500. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameenda kusafisha shamba. Katika kusafisha shamba kawasha moto, moto umeshika bua, bua limeshika majani, majani moto umemshinda. Anakuja kupiga yowe, moto umeshaenda nusu eka, umeenda eka moja, umetambaa kwenda kilomita 2-3, umeunguza miti ya watu. Kwa hasara inakuwa ni kubwa sana. Niwashukuru sana watu wa Njombe mjini kwa namna ambavyo mmejitokeza. Sasa haya ya mradi ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, sisi tutamsubiri yeye aweze kutuelekeza sisi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.